That was drawn for a building site, isn't it? Yes, Nyambura?
Kiln is something that bricks are put to be high.
To be burnt, isn't it? To make them high for a building, isn't it?
Yes.
Then
The word us. You show your thumbs? Very good. Not begin with sound A. The last word is arm. You show your thumbs? Because
Njuguna Ng'aru, mimi ndio mkurugenzi mkuu wa shule hii, director, na ningechukua nafasi kushukuru serikali kwa vile imepea shule za kibinafsi na shule za umma usawa. Tunashukuru kwa vile Form 1 selections hawakubagua, waliangalia performance ya watoto na ndipo wakaitwa shule. Changamoto ambayo tuko nayo kwa sasa ni mambo ya birth certificate. Wazazi wamehangaika sana, na kama serikali ingefanya ima iwalete wale wenye kupeana hiyo vyeti shuleni ingekuwa nafuu, kama vile walifanya upande wa vipande IDs. Walikuja shuleni na wakapea wanafunzi. Hata hizi birth certificate tunaomba serikali ikubali kuleta wale maofisa katika mashule.
Naitwa Lucy Wanjiru. Kuongea ukweli tunasumbuka sana kwa sababu nimekuwa nikienda kwa DC kwa muda, na mimi kama nilipata mtoto nilipata nikiwa Mombasa, na huko ni mbali sana mimi kwenda kutafuta birth, na niko na biashara huku, siwezi funga biashara nikaenda kutafuta birth certificate huko. So nilikuwa naomba kama tunaweza saidiwa, hawa watu wa kupeana birth wakuja hata hapa kwetu mashuleni, wanatusaidia hapa ndio turahisishe mambo, manake laini ni kubwa sana huko shuleni.
Naitwa Lawrence Gioshe, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Joylin. Kumekuwa na changamoto nyingi, haswa wakati huu ambapo serikali inaomba kila mzazi aweze kumpatia mtoto wake cheti cha kuzaliwa, birth certificate. Changamoto zimekuwako nyingi sana, manake tulipopatiwa muda huo muda haukutosha. Wazazi wachache kabisa ndio waliweza kupata birth certificate, lakini wengine hawakuweza kupata. Na tunashukuru serikali kwa kuongeza muda, japo ni muda kidogo sana, manake pia wazazi pia wako na changamoto zao. Wengine wakienda kule kwa DC wanapata laini ni ndefu, wakienda kwa machief, chief hawapatikani, mzee wa mitaa hawapatikani. Naomba serikali iongeze muda kama kwa mwaka moja hivi, ndiposa wazazi waweze kupata hivi vyeti vya kuzaliwa.
Na huyo jamaa kwa nini hakuchora pande hii bwana?